Kikakauka.
And God does not finish there.
Na Mungu hajamaliza pale.
When the brook dries up,
Wakati kisima kimekauka,
God is not done.
Mungu hajamaliza.
God is not done.
Mungu hajamalizika.
Maybe there is one thing that you believed in God,
Kuna uwezekano kuna kitu moja umemlilia Mungu nayo
and it has come to an end.
na imefika mwisho,
It seems like it is not functioning anymore.
inaonekana ni kana ya kwamba haifanyi kamwe tena.
And it does not mean that God is finished.
Hiyo haimaanishi kana ya kwamba Mungu amekwisha.
Maybe the kind of a business you were doing
Kuna uwezekano ile biashara ambayo unayofanya
has come to a point that it is not functioning.
ili imefika mahali kana ya kwamba haifanyi kazi hiyo.
That is not the end of God.
Huo sio mwisho wa Mungu.
He wants to take you to another level.
Anataka kupeleka kwa hatua nyingine,
He wants to reveal something new to you.
anataka kuonyesha kitu kingine kipya.
There is something about God you have not yet known.
Kuna vitu ambazo ni za kiungo za aujua.
And the Bible say, and the Bible say, after some while, the brook dried up.
Biblia inasema na Biblia inasema baada ya muda mfupi kisima kikakauka, kisima.
The brook dried up.